Nimemuoa.
Na mimi nasema nimekuozesha.
Zifaso, haimaanishi kwamba yeye kuwa shemeji yako ndio avunje sheria. Alafu usisahau kama wewe ni askari.
Lakini kamanda, mimi nilikuwa naomba tusubirie aniozeshe na nitatimiza kiapo cha taifa langu.
Sawa, lakini sisi tunategemea makubwa sana kutoka kwako. Umeelewana?
Jambo afande. Ndio, nakusikia. Mimi nasubiria tu jambo langu lipite. Nitafanya kama mlivyoniambia. Ndio. Sawa sawa. Kwa nini umetoka nje? Hali ya kuwa tulikuwa tunaongelea ndani.
Nijibu swali langu. Kitu gani ambacho unanificha?
Wewe si nishakwambia. Kazi yangu naijua kila siku nakwambia.
Ila ipo siku nitakijua kile kitu ambacho unachokificha.
Sikiliza. Leo najua kabisa ni siku yetu ya harusi. Tunatakiwa tujiandae mapema. Muda unaenda. Hebu naomba tuwahi.
Kakangu kwa
He, wewe kimekuleta nini hapa? Wewe si bi harusi, sasa ungekuwa ndani unachora piko unatembea barabarani.
Nakuuliza kakangu yuko wapi?
Kwani kuna nini?
Yaani shoga yangu wewe acha, tunakwambia kunipotoka kimenuka. Unajua maana kimenuka? Na kakangu akija hapa, mwambie kwenye shughuli yangu asije na sitaki wala aje kuniozesha. Sijui umenielewa eh? Na mimi sitaki maswali, naondoka. Ila ndio ujumbe wangu ndio huo.
Wifi, wifi.
Yaani wewe mimi nategemea ushajiandaa. Umetoka umeenda kule kwa wanawake wenzio na unajua leo wifi yako anaolewa, umekaa hapa hadi sasa hivi unaoshosha mindoo ya nini? Kama maji tu manake nini?
Hey, babu wewe taratibu. Unajua kilichotokea leo?
Kimetokea nini?
Dada yako kaja.
Amekuja hapa? Eh? Amekuja kufuata nini? Alafu bibi harusi anatakiwa atulie ndani.
Alichokisema kasema hivi, usikanyage kwenye shughuli yake.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nisikanyage kwenye shughuli yake Maya? Amezungumza hivyo kabisa kwa maneno yake au unatunga tunga?
Hajasema kwa ubaya, ila ni kwa usalama wako tu.
Usalama wangu? Usalama wangu kivipi? Kwa nini? Eh? Sina kuuliza wewe. Usalama gani?
Yeye ndo kasema hivyo, usiende kwenye shughuli yake, ataozeshwa hata na mashehe.
Bado hamjaongea nyinyi. Yaani nyinyi ndio wewe na Maya ndio mmekaa mmeshirikiana mnaongea upuzi kama wewe. Sikiza nikwambie. Mimi ndo baba, mimi ndo kaka na mimi ndo mama. Yaani mimi ndo najua kila kitu kuhusu Maya. Panganyika tuondoke kwenye shughuli. Mimi ndo nitaozesha. Alafu tuone usalama utakuwa. Hapa njoo ndani ukikoe tuondoke.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Ah, mimi naitwa Nasoro Sabu. Shikeni mkono.
Muulize kama nilivyokuelekeza.
Vile vile nimuulize vile vile. Mara ngapi? Sawa sawa. Bwana Zefaso Mgoile, umekubali kumuoa Maya binti Salumu kwa mahari mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Bwana Zefaso Mgoile, umekubali kumuoa Maya binti Salumu kwa mahari mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Bwana Zefaso Mgoile, umekubali kumuoa dada yangu Maya Salumu kwa mahari mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Nimekubali kumuoa kwa mahari.
Na mimi nasema nimekuozesha. Kuanzia sasa hivi Maya ni mke wako.
Basi jambo limeshaisha.
Hongera sana shemeji. Shemeji, jambo tulikuwa tunalisubiri sasa lishafikia.
Basi nafikiri jambo limeisha. Kama ni mpea mbona mkeo.
Kama ni mkeo kwanza ndani. Basi ndani kwanza kama mkeo.
Zombie last man fly. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake.
Jamani karibuni karibuni jamani. Shemeji karibu bwana. Dodo lako ndio hilo, karibu kaa shemeji yangu. Jamani jisikieni mpo nyumbani. Ndio hivyo. Unaweza kumfunua mkeo ukamwangalia. Bwana shemeji. Unaweza kumkiss kidogo. Basi tena hapo mambo yenyewe. Mambo yashaenda vizuri.
Sasa mwombe dua.
Dua mtu nguo zake zote tushamwekea vizuri. Dua tuombeana hata chumbani. Kwenye saba za mwanzo ndio tuombeana dua, sio hapa. Wewe tuombaje dua hapo bwana, watu kibao. Au unasemaje shemeji? Tuenda kumwombea dua shemeji dadangu ndani. Sasa mimi nahisi bwana hamna muda wa kupoteza. Chukua mkeo ondoka naye. Mimi nitaka zunguni lipite na lishapita, chukua mkeo ondoke.
Jambo ishaisha.
Jambo lishaisha. Shehe tutaonana usijali. Tutaonana. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa
tarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ya kuolewa
Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Ali baba na mama kumuona na majaliwa. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ah, jamani, stop, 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 stop.
Nini tena shemeji yangu?
Bwana Cholo, Asante sana kwa kuniwezesha.
Ndio. Usijali shemeji.
Shukuru uniwezesha sasa hivi hapo ni mke wangu Lakini kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
kabisa.
Kamanda.
Ngoja kwanza shemeji bwana.
Chini ya ulinzi tena. Oya, imekuwaje?
Mume wangu mambo gani haya sasa?
Bwana Cholo, nashtakiwa kwa mauaji. Mauaji binti kule umemfikia kule bondeni.
Mimi Lifa njoo. Lifa njoo kwanza. Kwanza. Mara ongea na shemeji kwanza. Ngoja kwanza shemeji. Shemeji, subiri kwanza shemeji. Shemeji, subiri basi shemeji. Shemeji angalia. Mimi shemeji mbona nimekuozesha kwa amani ndugu shemeji yangu nataka kujua nini shemeji? Bwana subiri kwanza. Jamani Lifa.
Mambo.
Poa vipi dada?
Safi, unaelekea wapi?
Inge kati hapo dadangu, vipi?
Basi mimi niko na shida na wewe.
Dadangu tu kuniona tu mara moja unaniambia una shida na mimi dadangu, hatujuani nini eh? Una shida gani dadangu?
Yaani mimi nataka kampani yako.
Kampani yangu.
Eh.
Ah, kivipi sasa?
Naomba kwanza nikwambie.
Niambie.
Njoo nikunong'oneze kwanza.
Sikioni?
Eh.
Da, nimeenjoy sana sosi. Sijategemea kukutana na vitu vizuri kama hivyo ulivyonipa leo. Alafu nimeamka tu nimekutana na almasi kama wewe, sio siri yani. Nimefurahi.
Yaani mwenyewe asante sana. Yaani asante sana, nimeenjoy. Yaani nimeenjoy hadi basi. And then, yaani sasa sita nikwambiaje.
Ah, basi dadangu bwana, usinifanye kichwa changu kikapasuka bwana, kichwa kinavimba sana. Kwa hiyo nataka kuniambia dadangu nimekufikisha.
Yaani umenifikisha mpaka mwisho unajua.
Basi. Basi bwana, basi bwana.
Unajua sasa kwa nini sikusifie eti?
Basi. Kikubwa kwanza nige namba zako. Nige namba zako, alafu nikikuhitaji tu nakuita au?
Ah ah, namba yangu mimi nitakupa siku nyingine.
Ah, siku nyingine.
Eh, nitakupa siku nyingine, tutaendelea kukutana mimi na wewe.
Ah, tuendelee kukutana.
Eh.
Ah, basi sawa, hamna shida dadangu. Mimi ngoja basi niende. Au tuanze wote.
Ah ah, wewe nenda tu, mimi nitaelekea hivi.
Au unaelekea hivi?
Eh, mimi naelekea hivi, wewe nenda.
Ah, bwana.
Asante.
Asante.
Jamani.
Eh.
Haya, bye.
Ah.
Asante.
Mama! Mama, wewe vipi bwana wewe?
Sasa unaogopa nini?
Wewe umekujaje?
Maswali hayo yanatokea wapi?
Mimi nimefunga mlango, umekujaje?
Eh, ulipo na mimi nipo. Kwa nini unapiga nyeto afu mimi nipo?
Oa. Nyeto style yangu.
Kama style yako kwa nini upige nyeto wakati mimi nipo?
Napiga nyeto kwa sababu style yangu bwana, usinichanganye. Toka haraka bwana, nataka kunichanganya mimi. Toka! Ondoka bwana! Mama! Mama! Mama!
Allah!
Jamani msaada!
Allah!
Msaada jamani!
Allah!
Mama!
Mganga, si tumekuja. Nimekuja umsaidie ndugu yangu. Ndugu yangu ametembea na jini. Na ameshalala naye na kulala naye kabisa. Tunaleta mganga mambo ya vijana. Kwa naomba unisaidie. Yaani kama ulivyonisaidiaga mara kwanza, naomba na hili mganga unisaidie.
Nitakusaidia. Hilo hata sio la kuniambia. Hilo naliona. Naliona. Tena sio mara moja. Anatembea naye. Hapa wenyewe mmemwacha nje. Yupo nje, mmekuja naye.
Sasa mganga, naomba unisaidie tumstopisha asinifuatilie kabisa, maana nishalala naye mara moja. Sawa? Na ananifuatilia mpaka chooni. Sasa mimi sitaki, naomba tumstopisha. Shida nini mpaka ananifuatilia kama hivi mganga?
Huyu ndugu yako anapenda sana mambo ya ujana. Anatumia sana manukato.
Perfume.
Yeah. Kwa hiyo sasa cha kuwasaidia, ngoja niwape dawa. Natoa dawa kwa kipipala. Shika. Shika hii dawa. Hiyo dawa utabidi ukaioge. Unabidi ukatumie tena usioge chooni. Unabidi uoge saa 8 usiku.
Uchi.
Ya, usivae nguo hata moja. Sasa hakikisha hii dawa niliwagea. Mnabidi msiongee mpaka mnapofika nyumbani. Sawa? Msiongee na mtu yoyote. Mkiongea atatokea na atakuja kukuzuru.
Utaenda ujinini utapotea. Utapotea.
Sawa.
Sawa?
Sitaongea njiani dada, usiniongeleshe sasa tafadhali.
Msiongee.
Sawa.
Msiongee.
Ndio.
Sawa. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Hivi kaka, ile tatizo basi tutapata kweli? Kwani tusingelimaliza pale pale kwa mganga?
Hivi dada unanichukuliaje mimi? Yaani shangaza sitaki kunizingua. Hela zetu za harusi lazima atugae. Mimi sasa nichanganye kabisa unajua. Umesikia? Nini? Eh? Mama, mama jamani.
Kokote ulipo na mimi nipo. Ulipo nipo. Sasa leo tunaondoka majini.
Sasa majini kufanya nini dadangu, si uniache mimi sina kosa.
Utaki usitaki, tunaondoka majini.
Jamani dada.